Big vibe sana, lakini hitmaker wa nyimbo za zamani ambaye ni Master J aliweza kufunguka katika exclusive interview, lakini moja kwa moja pointi kubwa na fakti kubwa ni kuhusu swala la Harmonize katika mwaka 2023. Yaani tunaambiwa kwamba kwa msanii ambaye nyimbo zake zimeweza kufanya vizuri, lakini pia hata zimeweza kupata streams nyingi pamoja na plays nyingi katika baadhi ya platform mbalimbali kama iTunes, Spotify, katika YouTube channel, lakini pia na hata kwenye zile playlist za baadhi ya nchi mbalimbali, yani kati ya Nasib Abdul pamoja na Bwana Rajabu, yani Harmonize pamoja na Diamond. Yani alizidi kusisitiza kwamba Harmonize, yani bila shaka kabisa, na kila mmoja anakubali kabisa kwamba Harmonize katika mwaka 2023 ameweza kufanya vizuri sana, lakini pia ameweza kufanya poa, yani kila mmoja anakubali. Lakini pia nisisahau pia hata ile hit song ya Single Again ambayo imeweza kufanya vizuri sana, na kila mmoja anakubaliana kwamba kwa mwaka 2023 Harmonize is the best, yani ndo msanii ambaye ameweza kufanya vizuri sana, kwa hiyo anastahili. Yani kama zilikuwa ni tuzo, tunazungumzia kwamba moja ya nyimbo ya mwaka au pia video of the year, basi inatoka kwa Harmonize. Lakini pia hata msanii bora wa kiume, yani bila shaka na kiuhalisia, yani Harmonize anastahili. Na hiyo kauli pia ilisha kutoka kwa hata Babu Tale, wakina Mwana FA pia wanakubaliana na hilo, na kwenye ukweli basi uweze kuongelewa, na bila shaka kabisa kwamba Harmonize ndani ya mwaka 2023 ameweza kutisha kinoma noma.